Nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale wanaowachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wawalaani ninyi, waombeeni wale wanaowaonea ninyi. Luka sura ya 6 mstari wa 27 hadi wa 28. Karibuni ndugu zangu, tutafakari neno la Mungu. Leo ni Dominika ya 7 ya mwaka C wa Kanisa. Katika Dominika hii napenda tuongozwe na wazo kutoka katika Injili kadiri ya Yohane sura ya 10 mstari wa 27. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Tunaweza tukafupisha na kusema wazo la leo ni tuisikilize sauti ya Bwana tukaingie katika amani yake. Lakini tunaweza tukajiuliza, sehemu hii ya Injili niliyonukuu, Yohane sura ya 10 mstari wa 27, ya kuisikia sauti ya Bwana na kumfuata, haipatikani kabisa wazi wazi katika masomo ya leo. Lakini imekuwaje nimechagua kama kauli mbiu ya kutuongoza? Ndugu zangu, katika somo la kwanza la leo linalotoka katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 26 mstari wa 2 na mstari wa 7 na hadi wa 9 na mstari wa 12 hadi wa 13 na wa 22 hadi wa 23, linazungumzia habari za mfalme Sauli anayemtafuta Daudi ili amuue. Lakini Sauli anakwenda sehemu na kujilaza katika harakati za kumtafuta Daudi. Daudi anamkuta Sauli akiwa usingizini pamoja na walinzi wake wote. Na Daudi ndo anayopata fursa ya kuweza kumtendea mabaya Sauli. Lakini Daudi anaamua kutokumtenda mabaya Sauli na kutufundisha kumsamehe adui yetu. Aliwezaje kufanikiwa katika hilo? Baki hapa, endelea kutusikiliza. Katika somo la pili la leo linalotoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 mstari wa 45 hadi wa 49, ni mwendelezo wa mafundisho ya Mtakatifu Paulo juu ya ufufuko wa Yesu ambao ni msingi wa ufufuko wa wanadamu wote. Paulo leo anatufundisha kwamba mwili tulionao sasa utakuwa tofauti na mwili ule utakaofufuliwa. Maana mwili wa sasa ni wa udongo na dhaifu, bali ule utakaofufuliwa na Yesu utakuwa na hali ya kimbinguni, kwa sababu Mungu atauwezesha kuwa na hali hiyo. Katika somo la Injili takatifu ya leo linatoka katika Injili kadiri ya Mtakatifu Luka sura ya 6 mstari wa 27 hadi wa 38, ambapo ni fundisho la Bwana wetu Yesu Kristo kwetu juu ya upendo kwa adui na huruma kwa jirani. Sasa ndugu zangu, nimesema wazo la leo ni tuisikilize sauti ya Bwana tukaingie katika amani yake. Kwa nini wazo hilo? Wazo hilo linakuja kwa sababu ya Injili, ambapo Injili ya leo inaanza kwa kusema, wakati ule Yesu aliwaambia, nawaambia ninyi mnaosikia. Anaenda mafundisho yake yote. Sisi tunaomsikiliza Bwana wetu Yesu Kristo, anayemsikiliza Bwana wetu Yesu Kristo, kwanza huyo ni mwanafunzi wa Yesu. Na anayeisikiliza sauti ya Yesu maana yake anaifanya, na anayeifanya huyo anamfuata Yesu. Leo tunafundishwa juu ya upendo kwa adui na msamaha. Kusamehe ni tendo la kimungu. Katika wanadamu wetu kusamehe ni kitu kigumu. Kati ya mazoea magumu na dhambi ngumu ambayo mwanadamu anaweza akaiacha, ambaye mwanadamu anahangaika sana kuiacha, ni dhambi ya kutokusamehe. Tuna uwezo wa kuwa watu wa msamaha tu endapo kama tutaamua kuisikiliza sauti ya Bwana na kuifuata na kumfuata Bwana, kwa sababu yeye ni Mungu, atatupa uwezo wa kimungu wa kuweza kumsamehe adui yetu. Daudi ameisikiliza sauti ya Mungu moyoni mwake, ambapo alipata fursa ya kumdhuru adui yake, lakini hakumdhuru. Tujiulize kwanza, chanzo cha uadui kati ya Sauli na Daudi ni nini? Kwanza kabisa, mfalme Sauli alimchukia Daudi kwa sababu Sauli alikuwa amekwisha mkosea Mungu, na Mungu akamwondolea Sauli ufalme na kumpatia baraka na neema Daudi na kumpaka mafuta Daudi awe mfalme wa Israeli badala ya Sauli. Sauli hakuridhishwa na maamuzi hayo ya Mungu na hakukubali kuisikiliza sauti ya Mungu juu ya makosa yake na kuwa tayari kuitii sauti ya Mungu na kuachia madaraka kwa Daudi. Sauli alianzisha chuki kwa Daudi. Mfalme Sauli katika kutokuisikiliza sauti ya Bwana hakuweza kuingia katika amani, akaanza kuingia migogoro, kwanza yeye na Mungu, yeye na nafsi yake, lakini pia yeye na Daudi. Pili, Mfalme Sauli alikuwa ameshindwa kuwaangamiza maadui wa taifa la Mungu, yaani Wafilisti. Daudi anajitokeza mbele ya Mfalme Sauli na kuomba kibali ili yeye akapigane na Goliati, shujaa wa kambi ya Wafilisti, mtu mashuhuri wa vita na mkubwa kwa umbo ukilinganisha na Daudi aliyekuwa mdogo kwa umbo. Mfalme Sauli anamdharau Daudi kwa kumlinganisha na Goliati, anajua kabisa Daudi atapigwa. Lakini kwa sababu ya kusisitiza kwa Daudi, Sauli anamruhusu Daudi aende kumkabili Goliati, huku matumaini ya Sauli ikiwa ni kwamba Daudi ataangamia huko. Na kweli Daudi anakwenda kupigana na majeshi ya Wafilisti akiongozwa na Goliati. Anakwenda akiwa na sauti ya Mungu iliyemtuma kwa ajili ya kuwakomboa watu wake na nguvu za Mungu. Daudi anafanikiwa kumwangamiza Sauli, anafanikiwa kumwangamiza Goliati na ufalme wake. Tendo hilo la Daudi kumshinda Goliati na watu wote wa Ufilisti linamuibulia sifa kede kede Daudi kati ya watu, na Sauli anaonekana hakuweza. Hilo linazidi kukoleza chuki na Sauli anazidi kuongeza uadui kwa Daudi na hata anamtafuta kumuua. Ndio mazingira hayo ya somo la leo ambapo Daudi anamkuta Sauli amejilaza sehemu, na Sauli alikuwa anamtafuta Daudi ili amuue. Kwa hiyo Daudi ndo alipata fursa ya kuweza kulipa kisasi. Lakini Daudi hakulipa kisasi na anamzuia Abishai asimwangamize Sauli. Je, unajua dhambi huanzia ndani na matokeo yake yanatoka kwa matendo ya nje? Je, unajua sauti ya Mungu inazungumza nawe ndani yako katika dhamiri yako? Isikilize sauti ya Mungu na utende yaliyo mema kulingana na sauti ya Mungu, na kama usisikilize sauti yako ya katika ubinadamu wako. Dhamiri iliyokufa haisikilizi kamwe sauti ya Mungu, bali hujisikiliza yenyewe na kunuia mambo kwa kujitegemea yenyewe badala ya kumtegemea Mungu. Au umesahau kuwa amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana? Kama tulivyosoma katika somo la kwanza Dominika iliyopita na katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 hadi wa 8. Ndugu zangu, dhamiri ya Daudi ilikuwa hai bado. Iliweza kusikiliza sauti ya Bwana moyoni mwake, ambaye alimuongoza kumtambua Sauli kama mfalme na masihi wa Bwana, kwa kuwa alipakwa mafuta kuweza kulichunga kundi la Mungu. Lakini katika kumthamini Sauli na kuto kumuua, Daudi anatufundisha kutowachukia maadui zetu, kutowaua na kuto kuwaangamiza. Anatufundisha kutunza uhai. Je, sisi tunawaheshimu binadamu wenzetu? Tunauheshimu uhai wao? Tunaheshimu haki na hadhi zao? Au tunajitazama sisi tu na haki zetu na hadhi zetu na mafanikio yetu? Tunaisikiliza sauti ya Mungu katika kuamua, au tunazisikiliza chuki zetu, vionjo vyetu, hasira zetu na tamaa zetu? Ebu basi tuisikilize sauti ya Bwana tukaingie katika amani yake. Daudi alipata furaha na amani zaidi baada ya kutomtenda jeuri Sauli, na Bwana alimlipia kwa kuruhusu Sauli atoke katika madaraka kwa wakati wake. Je, sisi tunaisikiliza sauti ya Bwana? Katika Injili ya leo, Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha kuwapenda adui zetu, kuwaombea, kuwabariki. Laiti tukisikiliza fundisho hili la Bwana tukaliweka katika matendo, tutapata mafanikio. Na mafanikio hayo ni yapi? Ni kuingia katika amani ya Bwana. Kwani Yesu anatuambia, mtaitwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye ni mwema, anawasamehe dhambi zao waovu pamoja na wema. Maadui wetu ambao Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha leo kuwasamehe na kuwapenda ni wengi na wanakuja kwa njia mbalimbali. Adui wa kwanza kabisa wa kila mwanadamu Ni adui shetani, yaani dhambi. Huyu hutusemesha ndani ya dhamiri zetu, akituhimiza kuacha kuisikiliza na kuifuata sauti ya Mungu, badala yake tuisikilize na kufuata sauti za vionjo vyetu, matamanio yetu, miemko yetu na hamu zetu, kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Na hivyo katika kuisikiliza sauti ya shetani tunapata maadui wengi, akiwemo adui chuki, adui wivu, adui dhuluma, adui hasira, adui choyo, adui tamaa mbaya na adui uvivu. Maadui wetu hao, wale wanaotuchukia, wale wanaotulahani, yani wanaotuonea wivu, wale wanaotuonea, yani wanaotudhulumu au wanaonyima haki zetu, wale watupigao, wale wanaotufanyia hasira, wale wanaotunyima, wale wanaotufanyia choyo, wale wasiotupenda, wale tusiowapenda, tamaa zetu mbaya, na wale tusiowatendea mema, kwa mfano uvivu. Hao maadui wote tunaweza tukashindana nao, si kwa kuzidisha chuki kwao au wivu au dhuluma au hasira au choyo au tamaa mbaya. Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha njia za kuweza kuwasamehe maadui. Kwanza kabisa ni kuwapenda. Pili, kuwaombea. Tatu, kuwabariki. Ninaposema kuwapenda, na nimeshakwisha sema adui wa kwanza ni shetani, sio kwamba sasa tujishikamanishe na shetani tuanze kufuata yale anayeyataka shetani. Maana yake tutake mema kwa hawa wabaya. Yaani Mungu awasaidie hawa wabaya waweze kutoka katika ubaya wao na kuingia katika wema. Mungu awasaidieje? Kwa kuwaombea, kwa kuwasamehe, kutokulipa ubaya kwa ubaya, bali ubaya ulipwe kwa wema, ili huyu mbaya aweze kuuona wema na kuufuata. Kwa kuwaombea, sio kuwalaani, kwa kuwaombea baraka za Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tuisikilize sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo anayetupatia mafundisho haya ya upendo kwa adui na huruma kwa jirani, ili nasi tuwe na huruma kama Baba yetu wa mbinguni alivyo na huruma. Tusihukumu, tusilaumu, tuwaachilie watu, tuwape watu vitu, nasi tutapewa. Tumwombe Mungu atusaidie kuweza kuisikiliza sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo, kuweza kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo ambaye yeye mwenyewe aliwaombea msamaha adui zake pale msalabani kwa kusema, Baba uwasamehe hawajui wanalolifanya. Sisi nasi katika jamii yetu tuweze kuwapa watu zawadi ya msamaha, zawadi ya upendo. Msamaha ni maua, msamaha ni upendo, msamaha ni uvumilivu. Zaidi tukumbuke kuwa msamaha ni tendo la kimungu. Endapo kama hatuko na Mungu ndani yetu, kusamehe itakuwa ngumu na itakuwa kazi bure. Turuhusu Mungu atuongoze. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu au ni wana wa Mungu. Ili tuweze kuwa watu wenye msamaha, ni lazima Mungu awe ndani yetu. Ni lazima Mungu akae ndani yetu ili tuweze kuwa na upendo, yeye aliye upendo. Ili tuweze kuwashinda maadui wa adui zetu, chuki, hasira, wivu, dhuluma, choyo, tamaa mbaya, uvivu na majivuno na hali hiyo ya kung'ang'ania madaraka na mengine mengi. Lazima tuwe na hali hiyo ya kimungu. Mungu ambaye ni upendo, Mungu ambaye ni huruma, Mungu ambaye ni msamaha. Kama ambavyo Mfalme Daudi amefanikiwa kumwepuka adui yake kwa kumsamehe, sisi nasi tunaweza tukafanikiwa kuwaepuka maadui zetu kwa kutenda yaliyo mema. Kristo Bwana na mtendaji wa yote yaliyo mema atusaidie, atuongoze na atubariki. Tumsifu Yesu Kristo.